Ashushe hapa alafu wenyewe apeleke gari huko.
Kwa hiyo atalipanga pale.
Ne bwana ne. Anza huko. Anza hapo, anza hapo. Aka. Ah, sawa na sasa. Lina vipi mbona unatangulia sana? Mbona wahi? Hatutaki kukuacha.
Karibu. Nasikia umeingia mjini. Ya Khadija. Ehe. Karibu. Jamani, nimeona mke wangu wa zamani. Karibu. Mzima. Karibu. Mko vizuri? Hapa lazima niambiwe. Karibu. Bwana. Huyo mwanangu mmemwona? Huyo alinikimbia Mafinga huyo. Karibu. Hey, mara karibu sana. Hey, karibuni. Karibuni tu wote, ofisi kubwa iko kwa ajili yenu. Wow. Yeye na Pepsi tu. Ndio naweka mjini, eh? Good. Jamani karibuni eh? Natumaini wote mko salama eh?
Wengine
Yeah.
Gift as an appreciation to the DC.
So nawatafsiria Kihehe. Kikinga.
This is a small appreciation from us. We are meeting in first time, so this is from my side today.
Bibi vipi?
Something memories to you.
Asante sana.
Thank you.
Nashukuru jamani, zawadi kutoka Pepsi. Nadhani milioni 100 huko mzima sijui. Ofisi yetu sisi ni ndugu wa Wasafi. Mkataba wetu tulianza toka 2016 ambapo mlikuja na kuna mmoja akakanyagwa na gari mguu. Mwanangu mmoja aliumizwa na gari kidogo. Lakini safari hii nimehakikisha ulinzi mzuri, hutaguswa na gari. Iringa ni inaendelea vizuri kiuchumi, lakini kimkoa sisi GDP ni wa 4. Ila tu niwaombe nitumie fursa hii ambapo sitazungumza. Nature njoo hapa. Lazima ni kuarrest Nature.
Mheshimiwa, vipi ndugu yangu? Kwanza mkono wako wa heri. Pole na majukumu.
Karibu. Wewe unakumbuka?
Nimerudi upya.
Nilikuwa nawaelezea kwamba Iringa inaendelea vizuri.
Salimia kwa
Nashukuru. Iringa inaendelea tu. Wenzetu wa Pepsi wametoa baadhi ya msaada, lakini tutatoa na vidaftari kidogo hapo chini. Tutaenda shule ya sekondari Mwembe Togwa. Baada ya hapo, kama kuna nafasi ya hapa na pale ya kusalimia kwa mkuu wa mkoa, nayo tutaangalia. Most likely kitu ni leo usiku. Leo unajua entertainment wameniambia waliotangulia kwamba mtaanza mapema ili watu waanze kusherehekea mapema. Tunao local artist ambao wataanza mapema zaidi, kama kina Snyder na hao wengine. Alafu mimi mwenyewe leo nikipanda najua Nasibu hata wiki. Kwa hiyo nimeona leo nimwachie. Maana haniwezi. Nilitoa moja juzi waliokuja jamaa fulani hapa, ikaenea dunia nzima. Kwa hiyo nikaona bora ni Mpaka Rick Ross akanipigia simu, bwana, mbona unaniiga? Nikamwambia sikuigi, ndio zangu. Kwa hiyo niwapongeze, lakini Iringa tunawashukuru sana. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza Nasib peke yake kwa juhudi alizotoka na mpaka kanyanyua, lakini amekuja sasa amewanyanyua na wasanii wa zamani. Nature, wakati niko Kibo Breweries na wakati huo nikahamia na Serengeti, alikuwa akosi kupita pita kunisalimia wakati huo. Wakati ule mlikuwa mpati hela kama sasa hivi.
Sasa hivi si mchele kiembe.
Kwa hiyo sasa kurudi kwa hawa wasanii wakongwe lazima niwapongeze sana. Na niseme wote wakina Fandesele, wakina nani, wote walioko huko kawaibueni warudi tena, kwa sababu music industries wakina Dr. Dre ni wakongwe, lakini mpaka leo yuko kwenye game. Kinachotufanya sisi tusiende kwenye game, kuna watu walikuwa wanakandamiza hapa wengi sana.
Wanaaminisha uongo kwa kweli.
Wamewaminya wasanii wengi sana, wamewafanya wasanii wachoke mapema, wamewafanya wengine waingie hata kwenye drugs. Unfortunately, it's not fair, lakini sasa hili ni jukumu ambalo Wasafi mmeamua kufanya, warudisheni. Hata Wasafi mkichukua wasanii wote Tanzania wakawa kwenye group yenu, mtafika mbali. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba hasa top 3 managers in the country. Maana kuna kitu ambacho hamkijui. Mafanikio ya Wasafi jambo haliamuliwi na mtu mmoja.
Kweli.
Walinifundisha siku moja nilipoenda kuwatembelea, wakaambia hata huyu Chibu akitaka kuamua jambo, kuna wengine watatu watawaambia hakuna. Na akisema hakuna ni hakuna kweli. Au Fela akitaka kuamua, mzee wa Kiminyio Salama anasema hakuna. Au Babutale anasema hakuna. Kwa hiyo ni ushirikiano. Maamuzi ya ushirikiano huwa ya kwami. Kwa sababu kila mmoja anafikiria kivyake, mnaleta mezani. Kwa hiyo niwapongeze sana Wasafi na mtafika mbali. Ombi langu kubwa sasa nianze kuangalia, mmeanza kujenga TV, mmeanza kufanya nini? Sasa angalieni pia kujenga kiwanda. Yani diversification is very important. Hizi sauti zinaenda zinapotea. Industry inaweza ikaenda nayo ikahama. Itafika wakati katibu wetu wa chama ametuambia tucheze hata kidere kidere kile cha chini kule, tutaacha kusikiliza nyimbo zenu, tutaconcentrate na huko. Kwa hiyo lazima mjenge manufacturing product, mwe mnaitoa mara kwa mara. Last time ulipokuja 16 ukarudi ukaja na karanga, lakini sasa hivi anza kufikiria investment yako pia kwenye kujenga kiwanda. Kingine niwakaribishe mtafute mashamba wasanii. Haya maisha ya muziki yanafika wakati unachoka, lakini unakuwa na investment yako ya shamba ambayo itakubeba wewe na familia yako, haitakaa ukae maskini. Nature angekuwa amenunua shamba enzi zile, saizi angekuwa anakula kampunga kake kadogo huku anaimba anavyotaka. Siku sauti inakataa kutoka, hamna anaye kudharau kwa sababu hela yako inaendelea kuingia. Mimi wote najua ni wasanii wote, hata wa movie yule tulianza naye akiwa anaimba kanisani, saizi yuko mbali sana. Lina. Lina, mara ya kwanza unajua nimekuona wapi? Kanisani mjini pale pale Upanga pale, ukishusha voko yako nzito. Lakini eventually hizi sauti zinapotea, umri nao unaenda, yani umri ukifika sehemu unagota, utabaki kulazimisha kama King Kiki sasa hivi analazimisha sana, anachoka, lakini kwa sababu hajatengeneza ile strong background. Kwa hiyo nitaka niwapongeze. Karibuni Iringa, jisikie mko nyumbani.